Umemwambia na mwenzako kwamba kipindi kimeanza, lakini kabla kama hujamshtua, hebu mshtue, mwambie Minibuzz ndio inaanza jamani, na mada ni nzuri Masai.
Asa inachangamka sana.
Mada inahusu viongozi wetu. Masai, wewe ungekuwa kiongozi ndio wewe unaonaje? Ungetamani mali zako ziwekwe hadharani?
Kwa mimi mwenyewe, kwa mimi binafsi nasema nitupe mpira huko, kwa sababu sitaki kuvaa kiatu ya mtu ambaye sijui ni size yangu ama sio size yangu.
Basi. Na nilikuwa nataka.
Ndio.
Sawa jamani, kifungu cha 11 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma kimeainisha kwamba viongozi wetu tunapowachagua na pale punde tu wanapokuwa wameapishwa ili wao kwenda kutumikia vile vyeo vyao, wanatakiwa basi kuainisha mali ambazo wanazo, wanatakiwa kuainisha madeni ambayo wanayo wao wenyewe, iwe ni mashamba, iwe ni pesa taslimu, kama ni kila kitu, lakini pia na mali ambazo wanazo wake zao na watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18.
Ya, ng'ombe, kila kitu.
Na hii imewekwa makusudi kwa sababu kama mtoto amepita miaka hiyo, maanake anahesabiwa tayari ana uwezo wa kujitegemea yeye, kwa hiyo anajua anapataje pesa zake. Baba tena hazimhusu.
Na ndio
Sasa jamani, sisi tuulizane kama Watanzania, na hii wenyewe huwa wanaandika na inabaki kwenye secretariat, kwenye nani ya maadili, ile secretariat ya maadili. Wao wenyewe ndio wanajua. Sisi wananchi tunakuwa hatufahamu, lakini tunajua tu kwamba viongozi wetu wametoa taarifa za madeni na mali zao kule. Sasa sisi tunaona ni vyema hizi mali na madeni ambazo wenyewe wanakwenda kuziainisha kule ziwekwe hadharani.
itangazwe kabisa.
Ni vizuri mali za viongozi zikawekwa hadharani, lakini madeni ni kudhalilishana, maana deni ni siri ya mtu peke yake, lakini mali hizo za wanazozi monopoly, yani kuzitawala, ni sahihi kabisa zikawekwa hadharani tukazitambua.
Kwamba wananchi wote tukajua.
Tukazitambua, lakini swala la madeni ni kudhalilishana.
Kwa upande wangu naona ni vizuri kwa viongozi waadilifu, kwa kila kiongozi kuweka mali zake wazi ili julikane ana mali gani alizoanza nazo, na kama kweli atakuwa ni mwadilifu hatofanya masuala ya wizi, yani ya kufanya ya ubadhirifu wa pesa.
Nafikiri kitendo cha kusema kwamba mali za viongozi wa umma ziwekwe hadharani kwa kweli ni kuvua utu wa mtu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kama ipo sheria ambayo tayari inamtaka yule kiongozi atoe tamko na kutoa ripoti ya mali yake, basi ibaki hivyo hivyo katika ngazi ya hiyo sheria inavyotamka, kuliko kusema kwamba jamii nzima ya Watanzania wote waanze kujua mali ya yule mtu.
Hiyo ilikuwa inawekwa tu chini ya ile tume, lakini tume ya maadili ya viongozi. Lakini pia tumeona udhaifu mkubwa kwamba kuna viongozi waliingia wakiwa na mali kidogo hata hapa hapa Tanzania, lakini walivyotoka madarakani wana mali nyingi na wakashindwa sasa pia kuweka hadharani, kwa sababu sheria inataka unapomaliza hata kipindi chako uweke hadharani pia, baada ya kipindi chote ulichotumikia umma umepata kiasi gani. Lakini wengi wanaweka kwenye matamko yale wakati wanaingia madarakani, wanapotoka hakuna mtu anayemuuliza tena hilo swala.
Sasa tukapate maelezo juu ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma kuhusu mali zao.
Ndio.
Twende kwenye Zamadano.
Kimsingi, kwa mjibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, sheria namba 13 ya mwaka 1995 pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka masharti kwa viongozi wa umma kutoa tamko la rasilimali na madeni la kwao wao binafsi kama viongozi, wenza kwa maana ya mke au mume, na watoto walioko chini ya umri wa miaka 18 ambao hawajaoa au kuolewa. Taarifa za rasilimali na madeni za viongozi wa umma zinawasilishwa kwa kamishna wa maadili ya viongozi wa umma. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kisheria ya kupokea tamko hilo rasmi. Sheria inaelekeza kwamba kiongozi mara anapopata uteuzi ama kuchaguliwa, katika kipindi cha siku 30 atatakiwa kutoa tamko lake, lakini pia atatakiwa kulitoa kila mwaka inapofika Disemba 31 lazima awasilishe tamko, na mara moja pale ambapo utumishi wake au uongozi wake unakoma. Kimsingi, ukirudi katika dhana ya umuhimu wa kutaja rasilimali na madeni, si dhana ambayo imeanzishwa hapa, ni dhana ambayo imetokana na uhitaji wa swala zima la utawala bora. Lengo kwanza kabisa ni kuzuia mgongano wa maslahi, kuepusha matumizi mabaya ya madaraka, Kuepusha viongozi kuwasaidia watu wao wa karibu au familia zao kunufaika na ofisi zao kwa maslahi ya kiuchumi.
Pale ambapo itaonekana kiongozi wa umma anakiuka utaratibu huu, maanake atakuwa amekiuka katiba na sheria. Kwa hiyo utaona sheria imeweka kabisa adhabu. Anaweza akaachishwa kazi, anaweza akaambiwa resign, anaweza akapewa onyo na onyo kali.
Kwa mfumo tulionao sisi kwa mujibu wa sheria yetu, hili ni tamko, ni declaration, linabaki kuwa ni siri. Lakini kuna utaratibu ambao umewekwa wa kisheria ambao wananchi wanaweza wakaona mali za viongozi, lakini watafanya hivyo kwa kuwasilisha maombi kwa kamishna wa maadili, na lazima pawepo pana jambo ambalo wanahisi linahusiana na kukiukwa kwa maadili, na watatoa ada ya shilingi 1000. Baada ya hapo, kamishna atatathmini kama maombi ya kukagua daftari la mali la kiongozi husika yana msingi. Iwapo mhusika ataruhusiwa, basi atalikagua na taarifa hizo atazitumia kwa ajili ya masuala ya kimaadili. Lakini jambo la msingi ni kwamba linalenga kwanza kiongozi kama mwananchi mwingine ana haki ya faragha, ana privacy. Disclose mali zake, kuna uwezekano mkubwa ikatokea uhalifu.
Haya, tumepata mwangaza kutoka katika Samandani.
Ndio Samandari.
Lakini mi na niseme kuna gazeti la Mtanzania lilitoa ripoti, ilikuwa Januari mwaka huu, kwamba kuna viongozi takriban 3709 walikuwa wanatakiwa kufikishwa katika tume ya maadili kwa kamishna. Sasa kwa sababu hawakurejesha lile tamko la kuainisha mali zao na madeni yao.
Ndio.
Lakini sasa hivi juzi juzi tu, unajua mheshimiwa wetu, mheshimiwa rais niseme,
Mzee hapa kasi
alitamka hadharani yeye anapokea kiasi gani kama mshahara wake. Na hiyo najua kwa sababu viongozi wengi wa upinzani walikuwa wanataka aseme, na yeye bila hiana akatoa hadharani.
akaweka hasarani,
Lakini sasa sisi, mimi nilitegemea kwamba baada ya yeye kusema, kwa sababu lengo la rais kusema, walikuwa wanahisi labda analipwa pesa nyingi, lakini pia na sisi tunahisi yawezekana na wao wanalipwa pesa nyingi, ama kwa sababu rais ameshatoa mfano, ametoa hadharani, na wao wangesema, lakini sijaona hata mtu mmoja.
kila mtu anang'ata gundi
Hamna kiongozi ambaye naye amesimama akasema, jamani, mimi mbunge wa sehemu fulani nalipwa kiasi fulani, mimi waziri wa nini nalipwa kiasi fulani. Labda jamani, kwa nini tunahisi au kwa nini tunaona wengine hawajaiga?
Nafikiria hilo ni swala gumu sana kwa mtu wa kawaida, ama ni mwongozo mzuri ambao rais ameutoa, lakini ni shida sana kwa viongozi wetu wa sasa hivi, kwa sababu hili swala kwao linakuwa haja hapa, yani kipaumbele kwao hamna. Ile hali ya kuongoza kweli wananchi inakuwa haipo, wanakuwa wanaingia tu madarakani kwa njia zao wenyewe kwa mafisadi.
Kwa nini walimtaka rais aseme na amesema?
na wenyewe wakanyamaza.
Na wenyewe kwa nini wasiseme?
Mi naona kwa Tanzania hii bado sheria hatujazoea kufuata. Hata kama kifungu fulani kinasema tufanye hivi, hata kama ni mwananchi, hatufuati ipasavyo. Kwa hiyo hata hii sheria ilivyowekwa, naona viongozi wetu bado hawajaichukulia serious. Ndio maana hata wengine hawajawa tayari kufanya hicho kitu. Lakini pia kwa upande wa kuweka wazi mali au nini, naona sio, yani kuweka wazi mali za kiongozi sio njia sahihi ya kumfanya kumbana asiibe au asifanye ufisadi, kwa sababu ufisadi mtu anaweza kufanya kwa njia nyingi tu na msimgundue, japo ameshasema mimi nina mali hii, nina gari mbili na hizi, lakini anaweza akawa na zaidi na msigundue. Kwa hiyo naona hiyo sheria bado haiwezi kumbana ipasavyo.
Naamini mimi inasaidia kupunguza rushwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, mimi mali zangu zishajulikana na kiasi fulani, ikatokea nimeiba sehemu kiasi fulani cha mali katika serikali nikahujumu, nikaja nikaongeza kwenye mali yangu. Siku ya, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nisikiza maelezo kwamba kuna mwisho wa siku utakuja kutoa tena tathmini yako, yani utakuja kuangalia tathmini ya mali zako. Kwa hiyo nikija kuiba, kwa hiyo yani itaniwezesha kujulikana mimi uhalifu wangu. Kwa namna moja ama nyingine, kitendo cha kuweka mali hadharani inapunguza rushwa.
Pale unapoonekana wewe ni fisadi, basi tunaweza kuanza kujua namna ya kukutrack down ili utoe maelezo ya mali yako.
Utajuaje?
Lakini mali kuongezeka pia ni haki ya mtu yeyote kuongeza mali yake.
Utajuaje?
Lakini nina mashaka kidogo kwamba na sina uhakika kwamba wanapokuwa wanaainisha na kutaja mali zao, sina uhakika kwamba wanazitaja zote. Sina uhakika huo.
Hilo sasa ndio maana ile sekretariat ya maadili ikishajua na wenyewe nafikiri kuna taratibu zao za kuhakiki na vitu kama hivyo. Lakini sasa sheria inasema kwamba hata sisi wananchi tuna haki ya kufahamu ama kujua mali za viongozi wetu, lakini sio hadharani sasa kama sisi ambavyo
Sawa sawa.
Hata upate namba yake ya simu nampangia kuna
Sheria inasema ni tunaweza tukafahamu, lakini kwa kufuata masharti matatu.
Sawa sawa.
Kwanza, huyo mwananchi lazima awe na malalamiko na kiongozi huyo.
Sawa sawa.
Moja. Pili, kamishna lazima pia ajiridhishe kwamba kweli kuna haja ya wewe kufahamu mali za kiongozi huyo.
Sawa sawa.
Akishajiridhisha kwamba kweli unatakiwa mwananchi ule kwenda kulalamika upewe, unalipia shilingi 1,000. Tena rahisi kabisa.
ni shilingi ngapi?
1,000 tu unapewa lile tamko ama niseme ile fomu ambayo kiongozi wako unataka kwenda kujua mali zake, unasoma, unajiridhisha kulingana na matakwa yako wewe ulivyokwenda kuyawasilisha pale. Lakini baada ya hapo ni kwamba hutakiwi kuchukua chochote, kwamba ile inabaki siri kwenye secretariat ya maadili ya umma.
1,000 yangu inadulishwa ama haidulishwi?
Wewe si umeshapata taarifa ile, unalipia kwamba lazima unataka kuona.
Ni hivyo tena sasa kuona tu hela
Sasa bado tunataka iwekwe hadharani au hiyo inatosha kwa sisi wananchi kufahamu viongozi, amini mali za viongozi wetu?
Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu kama kuna sababu za msingi za kujua, kuna njia ya kufahamu na kuna masharti yake, basi naona inatosha.
Hiyo inatosha.
Na kiasi cha kulipia shilingi 1,000 ni kiasi ambacho karibu kila Mtanzania anakimudu, ni kiasi kidogo.
Mi naona haitoshi. Kwa sababu gani? Kuna watu wafanya biashara nani viongozi
Viongozi, wewe mfanya biashara.
fanya biashara tena pia nifikiria sikiria business.
viongozi na wenyewe wanafanya biashara pia. Hazuii kiongozi kufanya biashara. Sasa anapofanya biashara hiyo, mali zinaongezeka. Utajuaje kwenye biashara yake zimeongezeka mali kiasi gani?
Ingekuwa tunatamka hadharani kama hayo matamko tunavyosema sasa, nadhani hiyo ndio maana watu wanalilia sasa kwamba iwekwe hadharani. Kama unatamka mtu anafahamu, hapana, mbona huyu fulani ndo anamiliki hiki, ndo anamiliki hiki, ndo anamiliki hiki, lakini sasa hivi hapo kwenye tamko katoa vitu ambavyo sio. Kwa hiyo huyu sio mkweli, na tunadhani akiingia katika kwa kutumia nafasi yake hiyo, basi ndio inaweza kasababisha mgongano wa maslahi kati aidha ya biashara zake zingine alizonazo ambazo ameficha, na pia kuna kuwepo na uwezekano mkubwa wa kutumia madaraka yake vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani bado kuna haja kabisa kubwa ya wananchi sasa kuwa viongozi wao wana licha ya kuandika hayo matamko, lakini yatangazwe hadharani, ili sasa kuanzia hapo kama kuna mtu ambaye anadhani anaweza akaenda sasa kusema hapana, huyu kiongozi amedanganya, sisi tunafahamu 1, 2, 3. Hiyo itakuwa ni nzuri na itaongeza uwazi kwa viongozi wetu.
Sawa, Masai, bado wananchi wanataka kufahamu iwekwe hadharani kwamba ile ya kwenda mmoja mmoja watu wanasema haitoshi.
Unaona watu wana ndio
Hayo ni maoni yao, na kwa sababu yanafika haya ambayo watu wanajadili, kwa hiyo inawezekana labda secretariat ya maadili wakaliangalia
ndio. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama na wewe unapendekeza mali ya viongozi na madeni yao iweke hadharani. Weka hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu iko hapo. Na kama ukijitupa kule, kidodoka kule kwenye Instagram unaandika Minibuzz TZ, unaweka maneno hapo. Sasa hivi mimi na mwenzangu hapo tunaenda hapo, tunajificha, pumzika kidogo, alafu tunakuja mada yetu ya pili, sitoke hapo.
kidogo.